Bismillahi rahmani rahim. Majlisul Iftai Lkinyi, Baraza la Fatwa la Kenya. Napenda kuwatangazia ndugu zetu Waislamu wa hapa Kenya na majirani zetu ambao kwamba sisi na wao ni matlai mamoya kama Tanzania, Zanzibari na wengineo, kwamba leo siku ya Alhamisi mwezi 29 twaomba tuwe tayari kama sura tulikuwa tayari katika wakati wa mwezi wa Ramadhani kuingia, tuwe tayari kusimama kuhakikisha habari ya mwezi kuwa umeandama au haukuandama. Ombi langu hili nalitoa kama mwenyekiti wa baraza la fatwa hapa Kenya, na tufahamu kwamba tangazo lolote lilotolewa na mtu yoyote ambalo kwamba limekwenda kinyume na sharia yetu ya dini yetu lipuzwe, halina maana wala lisizingatiwe kabisa. Mtume alitufahamisha kwamba hii dini ni amana, tutizame dini yetu na amana hii tutaitukua kwa watu gani? Dini ina wenyewe. Kwa ajili hiyo sisi hatuna zita, lakini sisi twabaini ukweli na yataka iwe namna hini. Leo siku ya Alhamisi mwezi 29 tushirikiane kuangalia mwezi hapa kwetu na kwa majirani wetu, kwa watu wetu ambao kwamba tumezidi kuwapanga na wajulikana, tuhakikishe habari ya mwezi ikiwa umeonekana. Kesho Ijumaa insha Allah taala tutakula na tutaswali Idi. Ikiwa haukuonekana na imethubutu haukuonekana, au zimekuwa habari za ndende ambazo hatuzikubali sisi tutaendelea kufunga siku ya Juma na Jumamosi ndio tutakula na tutaswali Idi insha Allahu taala. Kwa kulizungumza hili, napenda kufahamisha mbali kwamba mimi kulingana na ndugu tumeunda hili baraza na nimekuwa ni mwenyekiti, pia ni mwenyekiti na ndiye mzee wa taasisi kubwa katika taasisi ambazo kwamba toka nyuma zilikisimamia mambo ya mwezi, nayo ni taasisi ya Riadha Lamu ya Alhabib Saleh, na walikuwa pamoja nao wakitangaza mwezi wakimwatia kadhi. Kulikuwa hakuna katika kanuni ya serikali kuatiwa kadhi mambo ya mwezi, ni ulama walimpa kazi hini kadhi na machifu kadhi, na mpaka sasa tutaka iendelee, lakini kadhi au chifu kadhi akitutangazia atutangazie kwa mujibu wa sharia ya kukubalika. Ikiwa ni ya matlai yende tusioikubali sisi, hapo atakuwa amesababisha mvurugano katika mujtamai wetu huku Kenya, ambao kwamba tumeliunda hili baraza na tunataka kuyatia na mabaraza ya nchi saba yote kuzengea umoya, kuzengea mafahamiano mazuri, kinyume cha matangazo ambayo kwamba ni ya kisharia, basi mwenye kuyatangaza ayue kuwa amefanya makosa. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kututangazia sikukuu kiserikali, naam, ni kazi yake, lakini alikuwa atuulize nitangaze lini. Sasa atutangazie Jumaa, ikiwa Jumaa bado ni Ramadhani. Utaona hapa ndipo mahala pamepatikana kosa. Kosa hili hatulikubali, kosa hili halitukubali, na ni lazima lirekebishwe, kwa sababu atatusababishia matatizo hayo ambayo kwamba sisi twayakimbia. Sisi tunataka umoja, sisi tunataka usalama, sisi tunataka kuwaweka ndugu zetu Waislamu kwa mafahamiano yaliokuwa mema. Lakini tangazo lililotoka limeonyesha wazi kwamba siku ya Ijumaa ni Idi. Haiwezekani mpaka tuhakikishe kuwa mwezi umeonekana leo, na ikiwa hakuonekana kesho siku ya Ijumaa si Idi, na hilo tangazo litakuwa halikuwa. Pamoja na kusikitika kutangazwa kitu bila kushauriwa sisi wenyewe kama Waislamu.
Tafadhalini ndugu, tuwe watulivu, na hii ni dini, si siasa, si mashindano. Hapana, hii ni dini. Tuangalieni kwa uzuri, kwa kufahamiana na kwa kuelewana, tuweze kufunga majimbo yetu 7. Sisi mpaka sasa tuna majimbo 7 kuanzia Somalia, Rwanda, Burundi, Ethiopia, sijui Tanzania, Zanzibar kwetu Kenya, Uganda. Hii ni kuisaidia serikali kuleta umoja na usalama. Ala kulli hal, nasaha yangu, tuangalieni mwezi yeo, tukiuona kwa ndia ya kisharia tutafunga. Ikiwa hakuonekana au tukaitewa habari kinyume cha sharia, hapo hatutokubali kabisa kwa mtu yoyote. Mwenyezi Mungu atuwafikia ya khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.